Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wetu kwenye Qur'an kaambiwa, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ewe mtume wangu kuwa unawakumbusha kumbusha watu, kwa sababu kukukumbusha kuna manufaa kwa waumini, ila wengine huwa hawapendi kukumbushwa. Sisi tunaopenda ndo tunakumbushana. Nakumbusha hadithi moja tu ya umuhimu wa mtu kufanya amali kwa umakini. Maana kufanya tunafanya ndo kama hivi tumeswali, lakini bila shaka mbele ya Allah thawabu ya swala zetu zitakuwa ziko tofauti. Tunaweza kufanya watu wengi amali moja, lakini siku ya malipo tukalipwa tofauti kwa sababu ya kiwango cha ubora wa ile amali pale ulipokuwa ukaifanya. Tunatofautiana. Kama kuna mafundi seremala wanaweza wakachonga viti, dining table, meza na viti vyake, mafundi sita watachonga, lakini kuna mtu atavutiwa na moja kati ya kazi ya wale mafundi sita, asema huyu kachonga vizuri zaidi, na bei yoyote atakayotaka mimi nitanunua fanicha hii. Wote wachongaji wametumia mbao na pengine iwe mti mmoja, lakini efficiency, ufanisi wa kufanya ile kazi unatofautiana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah huwa anapenda mja wake akifanya jambo analolifanya alifanye kwa uzuri, afanye kwa itqani. Hiyo itqani ndio wazungu wanaita efficiency, Waswahili tunasema ufanisi. Unalifanya jambo kwa ufanisi kabisa. Sasa katika hadithi ambayo nataka niipitie, sio ndefu sana, fupi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama alivyosimulia msimuliaji Abi Huraira radhiallahu anhu, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu, hakika ya amali ya mwanzo atakayoanza kukaguliwa mtu siku ya Kiyama, sala yake. Tumefaradhishiwa faradhi nyingi na zote zitaenda kukaguliwa, tumezifanyaje? Kiwango chake kikoje? Alipwe kiasi gani? Sasa katika amali nyingi tunazofanya hapa duniani, itakayoanza kuhesabiwa mwanzo, kukaguliwa mwanzo, kuthaminiwa mwanzo ni sala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana sala imetengenea, elewa ni mtu mmoja mmoja anakaguliwa, sio ya jamaa kwamba jamaa hii inakaguliwa. Kila mtu inakaguliwa kazi yake siku ya Kiyama. Inaanzwa mwanzo sala, sala zake za faradhi. Aliishi miaka mingapi huyu? 80. Miaka 80, faradhi zake za miaka 80, miaka 80 ya ibada, faradhi zake za miaka 80 zinatakiwa zote ziwepo. Si wengine tunakula ujana kwanza, sema hii amali mpaka uwe mzee, siwezi sasa hivi kufanya hivi, bado time haijaruhusu. Dini imekuwajibishia tangu ulipobaleghe ufanye faradhi hii, na uko mbele itakwenda kukaguliwa, lazima ikutikanwe kamili. Wewe unasema subiri bado kwanza, kama una uhakika na uhai wako vile. Cha msingi inaenda kukaguliwa sala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana sala nzuri, qubilat wasairu amalihi, zinakubaliwa na amali nyingine zote. Sala ndiyo ibada kiongozi. Kama jana tulivyosema, sala ndiyo nguzo.
ya amali za mtu ya kumpeleka peponi. Kwa hiyo swala ikikaguliwa, swala zake nzuri na amali nyingine zote zinakuwa nzuri automatically. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana sala imeharibika, fasadi huwa ni uharibifu usiotengenezeka. Kaswali mtu muda aliyosali, lakini swala zenyewe mbovu, hazifai, hazina kiwango. Ruddat wasairu amalihi, swala zikiwa mbovu na amali nyingine zote zinakataliwa. Hichi ndo kielelezo, hii ndo kama package, kifungashio. Kifungashio chenyewe kibovu, kina matundu, ina maana hakikuhifadhi chochote, vyote vimekuwa vibovu. Lakini kuna third alternative, wa in intakasa min faridhatihi shay'un, katika ukaguzi huu kama kuna intiqas, mapungufu yanayorekebishika. Fasadi ni uharibifu kabisa, haurekebishiki. Mapungufu yenye kurekebishika yakiwemo kwenye faradhi zako, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu atasema siku hiyo kuambia malaika, maana ndio watendaji wa shughuli zote za huko. Atawaambia malaika kuhusu mtu fulani ambaye amali zake zina mapungufu. Unzuru, ebu malaika wangu kagueni, angalieni kwenye kumbukumbu za mja huyu, hal liabdi min tatawu'in, swala zake zina kasoro, lakini zinarekebishika hizi kasoro. Sasa cha kurekebishia kasoro hizi, angalieni kwenye suna zake. Hizi faradhi ni necessarily compulsory, lazima zitakaguliwa na zinahitajika. Lakini kuna kasoro kwenye faradhi, kagueni suna zake za sala, sala za suna zizibiwe humu mlimopungua katika sala zake za faradhi. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, halafu na amali zote nyingine zitafanyiwa ukaguzi kama huu uliofanywa kwenye sala. Zitakaguliwa saumu, zitakaguliwa zaka, zitakaguliwa hija, zitakaguliwa na faradhi nyingine tulizowajibishiwa. Kila faradhi ina suna yake. Leo tunadharau hapa sisi kusali swali suna au kufanya amali za sunna. Sasa si suna tu, si suna tu. Kuna siku utakujalia unaitafuta hiyo suna huna, na huna wa kukugaia, wa kusema mimi ninazo nyingi, chukua angalau hizo tano. Sasa hivi mtu yupo hapa hapa tu karibu ya msikiti, panaadhiniwa, hajaja, pengine yuko kwenye keramu, yuko kwenye pool, kwenye bao, anasubiri kad qamati sala, kad qamati sala, ndo aje aanze kwenda kutia udhu. Hataki hata kuwahi takbiratul ihram. Mwingine anayewahi hapo mwanzo, kad qamati sala, kad qamati sala, anaanza kupanga safu kule mlangoni. Hapa hapana watu, anakaa karibu na geti. Imamu akimaliza salamu yake ya kwanza, yeye keshatoa mbili na keshatoka nje, anarudi kwenye mchezo wake. Sasa hii faradhi haiswali vizuri, anaondosha njiani, inaharibika. Sunna hana haja nayo kabisa. Siku ya kwenda kwenye ukaguzi atatamani apewe muda arudi tena ajarekebishe alivyoharibu, lakini hakuna fursa kama hiyo tena. Kwa hiyo tuwe makini na wakati na tujue thamani ya hizi amali tulizowajibishiwa, na pale tunapozitekeleza tutulie, tuzifanye kwa uzuri, tuwe waangalifu, tuzitende kwa mujibu wa sharti zake, nguzo zake, taratibu zake. Tunachokifanya leo, hiyo ni rasilimali yetu, ndio inawekwa hiyo ujue, na kuna siku tutakwenda kukaguzwa. Kwa hiyo leo hapa tupo ni mahala pa kutenda, na tunayoyatenda kuna siku yatakaguliwa, hutonufaika nayo yatakapokuwa mabovu. Kwa hiyo jitahidi kufanya mambo yako yawe mazuri ya kiwango.
Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah anasema hizi amali zenu mnazozifanya hapa duniani ndani ya kila saa 24 za kila siku, mimi ndo ninazokuhifadhieni hizi hizi. Maongezi yako yale ya kijiweni, au kakaa humu ukasoma Qur'ani, ukatukanana na watu, umemuibia huyu, ndo amali zenyewe hizo zitakuwa ni nzuri na mbaya unafanya. Innama hiya a'malukum, hakika ya hizi amali zenu mnazofanya kwenye uhai huu wa dunia, uhsiha lakum, ndo ninazokuhifadhieni hizi kwa ajili ya malipo yenu. Thumma uwafikum iyaha, na kama mnasikia kuna siku ya malipo, nitakuja kuwalipa kwa mujibu wa haya mnayoyafanya hapa. Sasa ukionyesha dharau, ile dharau yako ni amali yako hiyo inawekwa. Ukikosea kosa lako ndo amali yako hiyo mbaya inawekwa. Ukatenga wakati ukafanya jambo la kheri la maana, ndo amali yako hiyo inawekwa. Thumma uwafikum iyaha, siku ya malipo ninakuja kukulipeni kwa mujibu wa haya mliyofanya hapa duniani. Faman wajada khaira, atakayekuja kukuta kheri siku ya malipo, falyahmadillaha, atapaswa aje amshukuru sana Allah, ndo aliyemuongoza mpaka akafanya vizuri. Hakuna mtu anayejibunia mwenyewe mazuri. Mazuri huwa keshayapanga mwenyewe na akatuwajibishia hapa. Aliyefaulu siku hiyo kwa kufanya mambo yanayotakiwa ya kiwango, aje amshukuru Allah, ndo aliyemuelekeza. Kama wewe hutaki mwongozo wa Allah, fanya unavyotaka, alafu utegemee kheri unapokwenda. Waman wajada ghaira dhalik, siku ya malipo atakayekuja kukuta hana kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake mwenyewe, mwenyewe ndo kayakoroga. Kwa hiyo tunakumbushana hapa duniani tumeletwa kwa lengo, kwa hiyo tuishi kwa majibu wa lile lengo, kwa mujibu wa lile lengo. Tufanye amali vizuri na tujitahidi kufanya nzuri, tujitahidi kuacha yale ambayo tumekatazwa, kwa sababu time tulionayo ndo rasilimali yetu pekee ya kutufanya kwenye maisha ya milele tukakae pazuri. Tukijiharibia tunajiharibia wenyewe. Allah atuhifadhi, atuonyeshe kila lenye kheri na sisi, na atupe uwezo wa kulitekeleza, na tunamuomba atuonyeshe kila linaloshari nasi na atupe uwezo wa kuliwacha, kwa sababu yako yenye shari tumeyazoea na kuyawacha hatuwezi. Sasa atuwezeshe Allah kuyawacha ya shari na atupe nguvu ya kuyafanya ya kheri. Kila mtu muda wake ukifika, tunamuomba Allah achukue roho zetu akiwa yuradhi nasi, na siku ya Kiyama akatuweke katika orodha ya waja wake waliofanikiwa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum.